Wimbo wa msanii Nasibu Abdalla aka Diamond Platinumz umezidi kuwa gumzo pande zote za dunia na kukongwa mioyo ya mashabiki na ambao sio mashabiki bwana. Na wasanii mbalimbali duniani, watu maarufu na baadhi ya viongozi wa mataifa mbalimbali duniani wameonyesha kupenda wimbo huo na kujirekodi wakicheza wimbo huo. Miongoni mwa wasanii wakubwa duniani ambao wameonyesha kuguswa wimbo huo ni msanii Chris Brown kutoka nchini Marekani na mchezaji wa mpira Emmanuel Adebayo na wengine wengi. Wimbo huo umezidi kuwa gumzo mtandaoni huku baadhi ya wasanii wakiomba kufanya kolabo na remix ya wimbo huo. Licha ya kufanya vizuri na kuwa gumzo pande nne za dunia, lakini wimbo huo bado namba za wasikilizaji kwenye mtandao wa YouTube haziridhishi kiivo kulingana na ukubwa wa wimbo huo. Mpaka hivi sasa audio ya wimbo huo umesikilizwa zaidi ya watu 2,700,000. Hii ni tofauti na nyimbo nyingine za msanii Diamond Platinumz ambazo baadhi ya nyimbo zake aliwahi kutimiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 24. Hapa bado tuna maswali ya kujiuliza. Je, kwa sababu ya video ya wimbo huo bado haijatoka au sababu ni nini? Kama unajibu au maoni yoyote, hebu dondosha comment yako. Hebu dondosha comment yako hapo, tutaipitia. Okay? Kwa hiyo Watanzania tunazidi kumuunga mkono kijana wetu kwa sababu amekuwa mfano wa kuigwa kwa wasanii wengi. Pengine labda sasa tunaweza kusema kwamba ndiye msanii bora namba 1 Afrika Mashariki. Mimi nikwambie tu ndugu yangu, sisi tunazidi kukuletea updates mbalimbali zinazohusu wasanii hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau tu kusubscribe Free Nature TV,